Nyingine Mungu anakupitisha vipindi vigumu vya kuishiwa, vya kutokuwa na kitu kabisa, vya kulala bila kula, kulalia maji, kulalia mahindi yale sisi kwetu tunaita bisi. Yaani mahindi kabisa unalalia hayo. Wakati mwingine unalalia vitu ambavyo hata sio. Unapita kipindi kigumu. Mungu anataka yale mafanikio yatakapokujia uje ukumbuke vipindi hivyo, na wewe uwasaidie wasio na uwezo. Uwasaidie. Usifike mahali pa kusema wamekwama kwa sababu hawatumii akili sawa sawa, na nini. Sasa kumbuka na wewe ulikotoka, na wewe ulipita kwenye vipindi vya namna hiyo. Saa nyingine niliwahi kuhubiri hapa kwamba wakati mwingine Mungu anakupa vingi ili wasaidie wasio na vitu. Amen. Unanielewa? Umoja ndani ya familia, jinsi ambavyo unaweza kuifanya hiyo familia ikakua, ikastawi. Ndio maana tulisimama na ule mstari Zaburi 133. Unasema tazama jinsi inavyopendeza ndugu akifika mahali tukabebea fundi ambaye ndiye ulikaa kwenye tumbo lake miezi 9, akakulea, ukanyonya maziwa yake, amekusomesha, umepata mpaka kazi. Leo ndo anamkosi kukukwamisha wewe. Na wengine mnatafuta visingizio. Ngoja leo nikwambie ukweli. Saa nyingine usitafute mchawi wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Kuna kijana mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee, maisha yangu yani yamerudi nyuma, kila ninachofanya hakiendelei, nikishika hela sioni zinakokwenda, sijui nafikiri kuna mikosi, nimeenda mpaka kwa watumishi wakaniambia wazazi wangu ndio wanaosababisha mimi nisifanikiwe. Nikamwambia wewe kijana, inawezekana network imekatika, ngoja nikupe ukweli. Akasema samahani, wameniambia wewe ni mzee wa kujilipua, hebu naomba uwe polepole, ujaribu kufariji moyo wangu. Nikasema no, siwezi kukufariji, nimeshagundua tatizo lako. Nikasema wewe unasema unafanya kazi, unapewa mshahara, alafu hela zinayeyuka. Nikasema wewe usiniletee ujinga wako hapa, hela haziwezi kuyeyuka kwenye mifuko. Nikasema moja kwa moja wewe nahisi kabisa utakuwa malaya, utakuwa na wanawake wengi. Hao ni kweli, hao ni kweli. Sasa kama wewe una wanawake wengi, unategemea hela zikae kwenye mifuko kwa namna gani? Nikamwambia unajaribu kutafuta kwamba ni wazazi ndio wamesababisha wewe usifanikiwe. Yaani unausahau malaya wako kwamba ndio unaokufilisi. Nikasema wewe unawafahamu viumbe hawa wanaitwa mabinti malaya, hawajawahi kulizika. Wanakukomba alafu bado wanasema hazitoshi. Alafu unakuja kupigia simu wachungaji wa kuombee hela zikae mfukoni ila uendelee na umalaya. Hii miujiza itatokea wapi? Nikamwambia kinachotakiwa hapa wewe ni kuokoka, tubu, mpe Yesu maisha yako, akubadilishe, uone kama fedha hazitakaa kwenye mfuko. Yaani unaendekeza umalaya, unabadilisha wanawake kama daladala. Alafu leo unasema pesa hazikai. Nikamwambia rudi kanisani. Rudi kanisani, kaombe msamaha kwa Mungu wako, utubu, uokoke, umrudie Mungu wako. Halafu uje unipigie simu ndani ya mwezi uniambie tena pesa hazikai. Nikamwambia yaani unaendekeza ulevi. Unalewa paka wale wahudumu wa baa wanaanza kukusachi, wanaondoka na hela zote. Unarudi nyumbani na trouser peke yake. Hela zote zimeondoka. Halafu naamka asubuhi kutafuta namba za wahubiri. Mniombee hela hazikai. Unajua kuna watu unamshangaa. Mwingine akasema mchungaji niombee ndoa yangu haiko vizuri, yani hatuna amani, uombe amani itoke. Nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Akasema hii ni kama sasa huu mwaka wa 6 sijakanyaga kanisani, mwaka wa 6. Nikasema ndio unanipigia simu nikuombee. Nikamwambia pambana na hali yako, upambane shetani akunyoshe mpaka uone umuhimu wa kuja kanisani. Yaani wewe hujaenda kanisani miaka 6, unaniambia mimi nikuombee? Niombe kwa Mungu yupi? Nikamwambia hivi, kwa nini mnatufanya wachungaji kama waganga wa kienyeji? Mnatufanya kama watu ambao sisi ndio tunaofanya. Sisi tunamwakilisha Mungu aliye juu. Sisi ni watumishi wa Jehova. Yeye huyo tunayemuomba kabla hajafanya anakuangalia wewe. Nikasema wewe hujaenda kanisani Miaka 6 unasema nikuombee, nikuombee kwa Mungu yupi? Kwa Mungu wa mbinguni. Huyu ambaye hujamwabudu miaka 6. Mbona hata Mungu ataniona mwenda wazimu? Nikamwambia, wewe niambie mchungaji niongoze sala ya toba, nimrudie Mungu wangu. Ukishamrudia, akisha kuwa baba yako, wewe mwenyewe utakuwa na uwezo hata wa kumuomba. Leo huna uwezo wa kumuomba, maana Mungu sio baba yako, mlishakosana miaka 6. Sasa sijawahi kutana na wachungaji makatili kama wewe. Nikasema ndio, hata Mungu hawekagi wengi. Ametuweka wachache wa kunyosha wenye vichwa vilivyopinda kama cha kwako. Kwa hiyo mchungaji unasemaje sasa? Nikasema hapo hapo ulipo kwenye simu piga magoti. Uko tayari kuokoka? Niko tayari. Nikasema usiseme niko tayari kwa sababu nataka maombi. Uwe serious. Nikamwambia nakupa muda. Fikiria kwanza. Unanipa muda, kesho asubuhi unipigie. Umjadili na mke wako, umwambie tumrudie Mungu, niwaongoze sala ya toba wote. Alafu muone kama upendo haujarudi ndani. Wakasema sawa. Kesho yake wakapiga simu. Tuko wote. Nikasema weka round speaker. Mchungaji, na ukifika ofisini kwa mchungaji unipigie simu ni proof kwamba kweli upo kanisani. Akaenda kwa mchungaji, kaongea naye, nikasema huyo nimemuongoza sala ya toba, msaidie kwenye maisha ya kiroho. Walikuwa wamerudi nyuma, akasema kweli kwa sababu namba yao nilisave. Ilipopita mwezi nikampiga, umerudi, kila kitu kiko sawa. Nikasema wewe unamkataa Mungu, unataka vitu vyake. Unamkataa Mungu, Mungu anakuwepo na full package ya kwake. Ukimkataa Mungu maana yaani wewe unataka vitu vya Mungu, Mungu humtaki. Ndio wale waliomwambia Yesu, oh, unajua jana ulituhubiria vizuri tumekufuata. Akasema mmenifuata kwa sababu mlikula mikate. Akasema hii jamaa anaelewa huyu. Akasema hebu fanya fanya tena. Hili akasema leo hakuna cha mkate. Leo toka juu. Wakasema kama wa duniani wenyewe ulituchanganya, huo wa juu si ndio utakuwa mtamu zaidi. Wakasema huo utupe siku zote, hatutaki kukuomba omba mara mbili mbili. Tupe huo siku zote. Akasema ya aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Akamwambia pardon. Sasa nawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Wale ambao nafikiri hawakuwepo jana wakaanza kuuliza, huyu ndio mlisema anatengeneza mikate, kumbe mshirikina anafundisha watu kula nyama za watu na madamu ya watu. Wakasema yuko hivyo hivyo, ana maneno magumu, lakini mwishoni subirieni mikate. Akamwambia hakuna cha mikate, babu zenu walikula mana jangwani, lakini mbona walipotea? Leo hakuna, leo mimi mwenyewe ndio chakula kishukacho kutoka juu. Wakasema hatujawahi kuona mhubiri kama huyu. Wakamwacha wote wakaondoka, hata wale ushers 70 wakaenda pamoja nao. Wakabaki wale kamati tendaji mitume 12, na wenyewe mguu mmoja nje mwingine ndani, wanasubiri Yesu aombe msamaha, awaambie excuse me, unajua sijajiona, nimejikuta tu limetoka. Akawaambia hata nyie mkitaka kuondoka mlango uko wazi. Lakini ni hiyo, Petro akarusha taulo kuokoa jahazi, akasema twende kwa nani Bwana, twende kwa nani? Hata kama mengine magumu tutaelewa kesho kutwa, lakini kwako hatuelewi, hatuondoki, tumesha kuzoea. Sisi siku nyingine tena ulihubiri habari za mpanzi hatukukuelewa, tukaja kuelewa siku ya tatu. Walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Ndio maana leo usione watu wamejaa kwenye mahema, wamejaa kwenye makanisa, ukifikiri wote wanampenda Mungu. Rafiki, ngoja nikwambie ukweli. Wengi ni wafuata tumbo, wengi ni wafuata baraka za mwili, wakati za kiroho hawana habari nazo. Ndio maana ukihubiri injili ya kweli, wewe ni adui. Wao wanataka watabirie maisha ya kimwili tu. Pokea manyumba, pokea magorofa, pokea magari. I receive papa, I receive. Una receive ukiwa mtoto wa nani? Yaani wewe ni mwana wa Ibilisi, una receive kitu gani? Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa, Amemwacha nyumbani mume wa mtu, anasema receive. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu, si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu, alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo haya, yaangalie tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu? Uliwahi kuliona tangazo na malaya wataokoka? Uliwahi kuliona tangazo linasema na wachawi watarudisha matunguli yao? Uliwahi kuona wanasema sijui watu wataponywa kiroho? Yaani tunashughulika na miili tu ili tuwashawishi. Ndio maana hata majina ya makanisa yamekaa kimwili mwili. Mtu mmoja aliniambia injili yako utakosa soko. Sikosi soko. Hivi nina mialiko ya mpaka mwaka kesho. Yaani huu furu kabisa. Hapo mchungaji anasema tuje hapa. Yaani inabidi nitumie namna yoyote, kwa sababu mimi hata kukaa na familia ni mkutano nimepanga. Kwamba wiki hii mpaka hapa mkutano wa familia, wiki hii maana vinginevyo naweza kujaza kalenda zote mpaka leo napigiwa simu kila siku. Sasa nakosaje soko? Mungu atanituma hata kwa watu wasiotaka wakasikie injili ili tuwasaidie watu kiroho. Kimwili saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive. Vya kiatu kinakaa upande. Receive. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kazi. Mwambie uwe na discipline na fedha. Vinginevyo utaendelea kutapeliwa kila siku. Mama mmoja alikuwa analia Tanzania, ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba? Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba. Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza. Magari ni uvivu wa kutembea, vitu vingine hivi ni nini, lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu. Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio maana fedha zikikutembelea, je, ndio baraka za kwanza. Nyumba una mahali pa kuvihifadhi. Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Yaani wengine, yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani hivi tunavyoongea anaishi nyumba ya amepanga aliyekuwa na nyumba. Mama nyumba. Yaani Mungu alikupa gajinga. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwani nashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumba ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya.
Nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Halafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudampa. Halafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwani kila mwanaume anayepata ananiacha? Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha? Walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini? Una amani tu. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Kwa kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saluni. Unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba. Unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka. Unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa? Usitafute mchawi. Usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Unatafuta mizimu ya wazee. Nafikiri ndio imefanya nisifanikiwe. Yaani hukai kufanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje. Huo muda huna, una muda wa kutafuta mizimu ya mababu. Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa. Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nguvu za Mungu zina network yake. Huwezi kuondoka kwenye network ya Safaricom utegemee bado utapiga simu. Kwa hiyo sema umoja ndani ya familia, tunamaanisha kwamba mnapokaa pamoja kwa umoja ni rahisi kuyafikia mafanikio yenu. Usikubali shetani aanze kukutenganisha na ndugu zako. Unaanza kujenga chuki tu, mdogo wangu huyu simtaki, huyu si nani simtaki, huyu si nani simtaki. Huyu nafikiri ndio ananisababisha mikosi. Huyu ndio nafikiri si nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Hasa kama ya kwako inang'aa, si ing'arishe isafishe na ya huyu. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatumia nyota ya mwenzako, kwa hiyo wewe huna.
Wewe Mungu yuko ndani yako, giza linakutawalaje? Kama kweli una Mungu hapo ndani, kwa nini hao wanapata nafasi ya kuharibu maisha yako? Alafu ukija kanisani, Simba wa Yuda anaunguruma, wakati kule anashindwa kuunguruma. Yaani Simba wa Yuda anaungurumia kanisani. Mimi hii nyumba siwezi kuisha. Kwa nini? Hii nyumba naona maruerue. Hii nyumba nafikiri imezinduka, tunaheshimu mwana wa Mungu. Tulitegemea wachawi wakukimbie, wewe ndio unafyatua mbio. Alafu unakuja kanisani unasema Mungu ni muweza, Mungu hawezi kushindwa na lolote, wakati ulishakimbia kwenye fret. Unatupa mashaka na wokovu ulionao. Unatupa mashaka kwamba yawezekana hujaokoka bado, umeshika dini. Unajua dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mtu aliyeokoka na Kristo, aliokolewa na Kristo, Biblia inasema amefanyika mwana wa Mungu. Yeye ni mboni ya jicho la baba yake. Mahali popote alipo, weza wa Bwana uko juu yake. Jicho la Bwana linamtazama. Mungu yuko tayari kutenda miujiza kupitia yeye, maana yeye kuna connection na Mungu. Lakini watu wa dini wao wako tayari kutimiza matakwa ya dini. Ndio maana ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu, kamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, kamletea visuti suti vinini, kamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti kwamba kwa unavyonitunza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza akashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe. Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge, watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea, moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes, ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana ya kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndiyo haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani amenyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana. Saa nyingine amekuacha kwa sababu anajua semina zinaendelea, kuna siku utatengenezwa. Atakuja kichaa mmoja kuhubiria bila aibu, akulipue mambo yako, ukae sawa, upone. Ndio maana mpaka leo unaishi. Kuna watu wengine ilikuwa muondoke mwaka jana, hata tungeangalia kwenye kalenda ya Mungu umevusha tarehe. Lakini huenda Mungu angesema no, huyu mimi sifurahii kifo chake mwenye dhambi. Ndio maana niliona huyu aje akutane na semina ya Mgogo inakuja, imutengeneze. Mungu kamwe huwezi kujificha mbele yake. Lakini yuko shahidi wa pili, Shetani. Shetani anakufahamu sana. Ndio maana saa nyingine wachungaji anasema nina kanisa lina watu 2000. Shetani anasema mawe, anahesabia na wakwangu. Kuna wakwangu wanakuja wanakwenda mle kusikiliza muziki, wanakwenda kusikiliza nini, ni wakwangu. Na nimewaambia kwa kuwa mnakalia viti watoe na sadaka, wafanye nini, lakini hao ni wakwangu. Ndio maana hata wakitoka kanisani one way bar, one way kwenye maloji, one way kwa wenye waganga wa kienyeji, one way, maana wale ni waibilisi. Hata shetani anawajua hawa ni wakwangu. Sasa wewe unasema na watu 2000 anakushangaa. Sasa mchungaji, rudia hesabu. Mbona unahesabu na wakwangu? Anajua. Ndio maana kuna watu sisi tunasema huyu ni malaya. Shetani anasema mnamsingizia tu. Mjanja mjanja tu, lakini sio malaya. Sasa huyu anajitunza. Shetani anasema oh, huyu hata neno la kukataa hana. Ukisema nako anamalizia penda. Yaani yeye ni kama matatu, hakatai, wenye viatu wasio na viatu waingie tu. Lakini sisi tunakuona mstaarabu, amana. Si ndio maana mpaka ukaolewa moyoni ukawa unasema mume wangu angenijua mimi ni mwana kijiji, mimi ni somba somba cha wote. Sante Bishop. Yaani usingekubali. Kama Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Hivi umewahi kukosea kuhusu wewe? Unajifahamu? Ndio maana ukitoka kula makande githeri huwezi kushika stiki kwamba nimekula pilau. Tumbo lako litasema ushindwe kabisa. Pilau wakati nimetunza magitheri yako humu ndani. Huwezi kwenda kuegamia gari la mtu alafu unaongea na simu ili watu wafikirie la kwako. Dhamiri yako, moyo wako utakwambia ondoka kwenye gari la watu. Wenye naro wakisema wameibiwa kitu, shauri yako, ondoka. Lakini unajidai. Si unajua wako watu kule mjini Nairobi, unakuta ameshika simu kubwa, ameegamia gari la mtu. Yuko ya. Unafikiri gari lake. Huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe ni shahidi mwaminifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema siku ya mwisho kuna watu kabla hajatumbukia, kabla hajaingia hukumuni, Biblia inasema watasema ubarikiwe Mungu, wewe ni hakimu wa haki. Kwa nini watamwambia Mungu ni hakimu wa haki? Kwa sababu maisha yao waliyajua.
Kwa hiyo pointi yangu usiku wa leo, usitafute mchawi wa, jifanyie evaluation mwenyewe maisha yako ya kiroho. Usivunje umoja ndani ya familia kwa kutafuta wabaya wakati wewe mwenyewe ndio source. Shetani asikublind kwamba uwe kipofu wa kutokuona mapungufu yako yanayoharibu umoja ndani ya familia. Kwa fika mahali, hebu jifanyie tathmini mwenyewe, jievaluate mwenyewe kwamba hivi haya maisha yangu kweli yanafanya umoja ndani ya familia ujengwe au mimi ndio nasambaratisha familia? Kwa sababu kuna watoto mmesambaratisha mpaka baba zenu na mama zenu. Mtoto wanasema da, vita inainuka mle ndani kwa sababu yako mtoto. Kule kwetu kuna mzee mmoja, siku moja tupo kwenye semina, nikamkuta ameshika bahasha kubwa, envelope ile kubwa. Namuuliza, baba, umeweka nini humo? Anasema nimeweka hati ya nyumba. Akasema hapana. Yaani wauze nyumba wagawane hela. Mama yao alifariki, wanasema mama alifariki, haiwezekani wewe utawale humo ndani kwenye nyumba mliojenga na mama. Tena mabinti wawili walio sisi hivi hawa wanaweka umoja ndani ya familia kweli? Sasa nyie kutafuta vya kwenu. Ndio maana siku zote nawaambiaga, kama umeanza kuwa mtu mzuri kununua mashamba, usikodolee ya wazazi wako kwamba wakifa mimi ndio narithi, wakifa. Haya, mlio na miaka kuanzia 30 na kuendelea, punga mikono. Una ploti somewhere? Au unaombea wazazi wafe ukachukue? Kuna kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest in peace, kwa mimi ndio na sasa nashangaa baba lake ndio lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutwa. Ndio hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana, mtu amekazana tu, achukue, achukue baba, achukua baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake achukue aondoke nayo ili akarithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina. Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Niombe nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Kwamba afanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso nayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutwa. Ana afya kamili. Kwa hiyo omba arrest in peace. Nikamwambia mama, samahani, mimi imani yangu sio kubwa sana. Mimi Mungu huwa anajibu nikiwaombea walio karibu. Walio mbali, imani yangu sio kubwa sana. Labda mabishop hawa wanaweza kuwaombea walio mbali. Mimi wa karibu ndio Mungu anashuka hapo hapo. Na kwa kuwa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na wewe umesema upo kwenye tabu, unateseka. Sasa unaonaje nikuwekee wewe mikono ndiye urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako? Akasema hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana. Yaani anataka nimuombee mwenzake afe, yeye aendelee kula. Sasa ndio mnaanza kuelewa kwa nini nafundisha somo la umoja ndani ya familia. Kuna watu wanaombeana mabaya. Yaani mwenzake anasafiri, anakaa kwenye maombi anasema, hii ajali ziko wapi? Si mlisikia yule ambaye alipata ajali, alafu wenzake wakafa, alafu familia za wale waliokufa wakalipwa na shirika, Halafu yeye akatoka salama, halafu mke wake akaanza kumwambia, yani ulikaa maeneo gani mpaka ukatoka salama? Yani unaona tumekosa hela hivi hivi, tunakosa hela. Halafu ni mke wako anakuambia, utasemaje mtumishi? Unafika mahali unaanza kusema, Yesu, chukua roho yangu ukae nayo. Kwa sababu nikikaa nayo mimi siwezi kuishi na huyu mama huyu. Ili niishi naye, shikilia roho yangu mikononi mwako naiweka. Yaani mtu anakuombea ufe. Dunia hii. Ndio maana tunaomba umoja ndani ya familia, kwamba kila mmoja awe anamuombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Unamwomba mwenzako afe. Yaani anaumwa, unakazana tu, baba, tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Hey. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe. Umoja ndani ya familia. Ndio maana nimekaza wiki hii, umoja ndani ya familia. Ione thamani ya mwenzako, ione thamani ya mke wako, ione thamani ya watoto wako, ione thamani ya wazazi wako, ione thamani yao. Hao ni watu muhimu mno. Yaani maisha yako yakiwa magumu, usikimbilie tu wazazi hawajanibariki, wazazi sio hawajafanya nini, wazazi sio. Wewe hujaona watoto wenzako ambao wazazi wao ni maskini wa kutupwa, halafu wao wakakomaa na maisha wanarudi kuwasaidia wazazi wao. Hujaona watu ambao ni walikuwa wadogo, Mungu akawainua, walipokomaa wakakomaa na Mungu, Mungu akawabariki, wakasaidia wazazi, ndugu zao na nini na nini. Sasa umekaa tu hapo unalaumu watu tu, unalaumu watu tu. Mwingine anasema unajua, hey, wazazi wangu hawakunisomesha, mimi ndio nawalaumu sana. Ulipopata akili kwa nini kujisomesha? Hujui kama kuna elimu za watu wazima? Mimi nilianza kujiendeleza, nimeoa na mke na watoto. Si ndio Bishop, kuna elimu za watu wazima. Nilianza kusoma, tuna elimu fulani ambayo unajisomesha mwaka wa kwanza, miaka ile wa kwanza unafanya kidato cha kwanza na cha pili. Mwaka wa pili cha tatu na cha nne. Ukifaulu hapo unaenda 5 na 6. Unaenda hapo degree. Hasa mimi mpaka leo nina degree sio ambayo ina background nzuri. Ni ya kuunga na sellotape. Nimeunga unga we, nikabandika bandika, nikajikuta nimefika. Nasoma mtu mzima. Nasoma QT. Yes, elimu ya watu wazima. Nakomaa nayo. Wewe umekaa tu hata kuoa hujaoa, unaula wazee hawakunisomesha, wazee. Jisomeshe sasa. Nenda shule, jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hawajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umaraya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya maraya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ndio maana mpaka leo mtu mzima huna mpango wa kuoa, ni kuharibu tu watoto wa watu. Oa, ngoja nijipange. Utajipanga saa ngapi? Una wanawake 6 mpaka leo. Umewapanga foleni, hawajuani. Kila mmoja anasema huyu nafikiri atanioa, atanioa. Kumbe jambazi, tapeli. Na nyinyi msikubali kutapelia. Najua wengi hapa mmeolewa. Wako na wengine bado. Niliwaambia mimi mbinu. Nikamwambia akija kijana akasema mimi nakutaka wewe, nitaka kukuoa, mwambie serious? Serious? Subiria Jumapili. Ibada ikiisha tu mwambie unaitwa kule juu. Mwambie tu unaitwa kule juu. Kuna nini? Mchungaji anakuita kule juu. Akipanda tu ngazi kaa kwanza kaa pili, na wewe unaanza kaa kwanza.
Kufika kule juu mnaingia wote kwa mchungaji. Hey, mchungaji ulikuwa na shida? Mwambia sio mchungaji, ni mimi. Baba, Mungu amejibu maombi. Niko namuomba Mungu anipatie mtu, amepatikana huyu. Na kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, nikaona tuanze na baraka za baba. Tupige magoti hapa, utuwekee mikono, uchumba wetu uwe wa kudumu. Halafu baba, usiishie kutuombea. Jumapili ijayo uka-announce, katangaze kanisani, tusimame mbele kanisa, watuombee, watupigie makofi kwamba tumeianza safari. Kama kuna mtu alikuwa ananyemelea huyu, ajue application is full. Kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia mimi, ajue tayari belong to somebody. Sasa nanyi mnafanya kimya kimya, ndio maana mnaendekeza uzinzi. Kwa nini mnaenda kimya kimya? Mpaka unafika mahali sasa, tunachunguzana. Chunguzana mkiwa mchungaji anajua wasaidie kuchunguzana. Sasa kama kweli anakuchunguza, kwa nini anakuchunguza mpaka ana paka? Sasa kwa nini mpaka? Ndio ujue huyo tapeli ana haraka ya nini? Uliwahi kuona mtu anaenda bucha kukata nyama hapo hapo na kata na kula? Si kapikwe kwanza. Huyu mbona anataka kula hapo hapo? Hushituki? Ndio mwisho na kutandika mimba na ikataa, na wewe unaingia dhambi unaitoa, na tena tandika toa, mwisho utamaliza watoto wote. Siku utakapoolewa ndio utakuwa unashinda, tunakuwekea miguu na mikono kanyaga ili upate watoto. Kumbe ulitoa wote kwa ujinga wako. Mungu ameniacha, hanipi watoto. Umesahau uliotoa. Mungu alishakupa zamani, ulishatoa. Wewe ulipangwa kuwa na watoto watatu, ulitoa wote. Halafu leo unakuja madhabahuni hata utubu. Usemi Mungu aniokoe, nilimwaga watoto ambao kwa kweli Mungu anisamee. Hamna cha toba, unakuja tu umekomaa kichwa kigumu. Hakina hata toba. Halafu namsingizia Mungu.